Selous TV, tupo pamoja.
Naomba serikali iweze kutambua kwamba wakulima hawa ndio wazalishaji wazuri na ndio waliotokea kwenye vikundi na vikundi hivyo vya MVIWATA. Wana madeni kwenye taasisi za fedha. Watazilipaje kama NFRA hawajatizama mgao huo kwa vikundi hivyo? Serikali naiomba iweze kuweka vizuri wakulima hawa waweze kufaidika na kilimo hicho cha mahindi.
Pembejeo safari tunaona zimepanda bei ghafla kutoka kwenye mbolea shilingi 52,000 mpaka 82, tukilinganisha na hali ya mazao yetu hususan mahindi, havilingani na swala la bei la mbolea. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunaiomba serikali iangalie sana kwa jicho la tatu. Tunaomba walau tupunguzie bei ya mbolea pamoja na pembejeo hasa za kilimo hususani kwenye mbegu.
Mwandishi, ni kwamba sisi tunaponunua mahindi hatuangalie aina ya mbegu. Sisi mahindi tunanunua kupitia vigezo vitu vile vya wakala. Kwa vigezo, kwa maana tunanunua mahindi meupe ambayo labda sio banguliwa, yasiokuwa na maozeo na vitu kama hivyo. Lakini hatununui mahindi kwa kufuata aina ya mbegu. Kwa iwe tembo, iwe aina yote ya mbegu yoyote ambayo ya mahindi wa tunanunua. Cha msingi kwamba yale mahindi yawe meupe ambayo yanaendana na viwango vyetu vya ubora.
Selous TV, tupo pamoja.